Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hapa suala limeulizwa idadi ya tarawehe aliyokuwa akiswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na idadi ya tarawehe aloiswalisha Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Je, ni raka ngapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali raka 20 na 3 za witri. Ama ile hadithi inayosema hakuzidisha Mtume Ramadhani na isokuwa Ramadhani raka 8, ujue tu kwamba tarawehe haiwezi kuwa raka nje ya Ramadhani. Ile hadithi ingekuja hakuzidisha ndani ya Ramadhani, lakini ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Ina maana mbona nanyi basi hamuswali nje ya Ramadhani hizo 8? Zile zinaonesha si tarawehe, zile ni qiyamu leili, zile si tarawehe, au zile ni zile witri za kukamilisha 11, 8 na 3 11. Kwa hiyo tarawehe aliyoswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni raka 20 na maswahaba waliswali 20 na alhamdulillah mpaka leo Maka ni 20. Hivi Maka, Masjid al-Haram, Masjid al-Haram iwe Mtume hakuswali raka 20, wao wabaki tu na 20, haingiliki akilini. Hawangeswali 20 ila ni kuwa kwamba raka ni 20. Na mimi nampa challenge yoyote mwenye umri tu wa kama mimi, yani wale ambao kwamba hivi sasa wana miaka 50, wakikumbuka walipokuwa vijana waliwahi kusikia kuna msikiti waswaliwa raka 8? Yani hawa wanavyuoni wote waliopita walikuwa hawajui 8 mpaka hii raka 20, raka 8 njuzi tu. Mimi sijapinga kuswali tarawih raka 8, hata swali 2. Alhamdulillah waswali, si kama ule asoswali kabisa. Lakini kung'ang'ania kuwa ndio zilothubutu. Sijasema raka 8 si tarawehe, wala mimi sitokuwa katika wenye kusema raka 8 si tarawehe, lakini siwezi kukubali kwamba ndizo alikuwa akiswali Mtume ni hizo 8, hakuswali 20. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali 20 na maswahaba waliswali 20 na mpaka leo Maka zaswaliwa 20. Ingawa mimi sijawahi kwenda umra Ramadhani, Mwenyezi Mungu na mimi atanipa safari insha Allahu Taala. Ni kitu nakitamani na mimi nikafanya umra ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu siku moja na mimi atanitolea sababu na mimi niweze kwenda kufanya umra insha Allahu Taala. Kwa hiyo ni raka 20 ziloswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni raka 20 ziloswaliwa na maswahaba wote kwa jumla. Suala jingine hapa lililoulizwa, je, naweza kumtolea zakatul fitri mzazi wangu alokufa? Mtolee sadaka. Hana zaka za fitri. Zaka za fitri hulazimu akutolewa aliyokuwa hai. Mtolee sadaka. Tuelewe thawabu za sadakatul fitri na thawabu za zaka na thawabu za sadaka. Sadaka ina thawabu zaidi. Sadaka ina thawabu zaidi. Mfanyie sadaka mzazi wako utapata thawabu zaidi. Na katika jambo la kusikitisha ni kuwa kuna watu hawafanyii wazazi wao ila jambo la lazima. Mzazi wako mfanyie jambo ambalo kwamba si lazima kwako wewe, mfanyie tu ili uzidi kujipendekeza, ili na wewe pia watoto wako waweze kuja kukufanyia. Kwa hiyo mzazi wako mtolee sadaka. Huyu asema mke wake amesilimu sasa ni siku 3. Sasa yeye yuwaswali na yeye nyumbani ili kumfundisha namna ya kuswali. Je, afaa au lazima aende msikitini? Kabla ya kukujibu afaa au hafai, sijui alikuwaje ni mke wako kabla hajasilimu. Ikiwa wewe ni Muislamu wa kuzaliwa, wadai ulimuoa yeye si Muislamu, ina maana ndoa haikusihi. Ikiwa wewe ni Muislamu wa kusilimu, mulioana kabla ya wewe kusilimu mkawa ni mume na mke. Uliposilimu wewe ilikuwa hastahiki yeye kubaki kuitwa mke wako mpaka asilimu. Ile kipindi cha period, kipindi cha tahara tatu, kama aliyoko kwenye eda.
Akisilimu kwenye kipindi kile anaingia moja kwa moja kwenye ndoa, anarudi kwenye ile ndoa kama kawaida. Umekaa wewe umesilimu, yeye hajasilimu mpaka zimepita tahara tatu, ina maana tanajazat alfurqa, wewe na yeye sasa hakuna tena alaka ya ndoa baina yako wewe na yule alokuwa mke wako kabla wewe hujasilimu, sasa si mke wako tena. Akisilimu baada ya hapo ni lazima umuoe upya, umuoe kwa ndoa ya Kiislamu, umpe na mahari na kupatikana idhini ya wazazi. Sasa sijui huyu umemwita mke wako kivipi, na wewe asema mke wangu amesilimu leo ni tatu. Sijui alikuwa ni mke wako vipi. Lakini ikiwa ni kama hii njia niloelezea, ikiwa la alikuwa wewe ni Muislamu wa kuzaliwa na yeye si Muislamu, sasa amesilimu, mwende mkaoane upya. Mwende mkaoane, sio muoane upya, mkaoane, kwa sababu hakuna ndoa baina ya Muislamu na asokuwa Muislamu. Sasa kamuoe mwanzo, mwanzo kamuoe, kisha masala ya kumfundisha swala, ikiwa hakuna nafasi ya kumfundisha ila wakati wa swala, ikiwa unao wakati mwingine, nenda kaswali msikitini, kisha njoo mfundishe, kwa sababu kumfundisha mtu swala si lazima wewe uswali. Unaweza kumwambia simama, hainua mikono, hasema Allahu akbar, hasoma bismillahir rahman, na yeye asome bismillahir rahmanir rahim. Umsomeshe suratul Fatiha, umwambie haya rukuu, kurukuu ni kufanya hivi, haya itadili, samia Allahu liman hamida, haya nenda kasujudu, fanya namna hini. Ikiwa la huna nafasi ila ni wewe uswali na yeye, basi ni muhimu hili la kufundishana. Lakini kabla ya kufundishana, hakikisha amekuwa mke wako mwanzo, kwa sababu bado hajawa mke wako kwa maelezo ulivyoelezea wewe kwamba mke wangu amesilimu leo ni tatu. Sijui alikuwa vipi mke wako kabla siku hizo tatu. Swala jingine yauliza, je, yafaa kumuita Muislamu kafiri? Unapomuita Muislamu, unapomwambia Muislamu mwenzako wewe ni kafiri, wewe ni mushrikina, ni moja katika mawili. Kuna kaida yasema katika ilmu lmantiqi, yusanu kalamu lmukallafi anil ilgha, huhifadhiwa maneno ya mukallaf kuachwa hivi hivi. Yani mtu mwenye akili yake akisema neno halitakiwi lipite hivi hivi, lazima liwe lina maana, lazima liwe lina utendakazi lile neno au lile jambo alilozungumzia. Wakati unapomwita mwenzako wewe ni mushirikina, wewe ni kafiri, ni moja katika mawili. Ima wewe umesema kweli, yeye ni kafiri, ni kafiri. Ikiwa wewe umesema si kweli, yeye hajafanya jambo la ukafiri, basi wewe wabaki wewe ni kafiri. Tutahadhari sana kumhukumu mtu kwa ushirikina na ukafiri kuliko kumpa nafasi bado yeye ni Muislamu, kwa sababu unapomwambia kwamba wewe ni kafiri na ikawa yeye si kafiri, unarudi wewe kuwa ndio wewe umekuwa kafiri. Hatari sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bi ahadihima, yoyote mwenye kumwambia mwenzake we kafiri, we mshirikina, basi amechukua dhamana ya moja au amejisababishia moja katika mawili. Ima ni kweli yule ni kafiri kweli kwa kusema kwako, au yeye si kafiri, umebaki wewe ndio kuwa wewe kafiri. Na sallallahu salama wa afya. Kinyume, mtu hujui ni Muislamu au si Muislamu, ukamwambia huyu ni Muislamu, haina tatizo, huyu ni Muislamu, mwache mwenyewe akatae. Lakini si makosa so kwa Muislamu kumpa jina la Muislamu kuliko alokuwa Muislamu kumbandikizia ukafiri. Swala jingine asema ana mtoto ashabalighi, lakini hataki kuswali, hataki kufunga, amemdunda kisawasawa, lakini bado usimpe matumizi. Lakini nikimfukuza atazidi kuharibika. Hakuna zaidi ya kuharibika ikiwa mtu haswali hafungi. Hakuna zaidi ya kuharibika ikiwa mtu haswali hafungi. Sisi tunachukua mtu kuharibika, yani ni afadhali teja anayeswali kuliko asoswali si teja. Narudia tena, sisemi ni sawa sawa, lakini afadhali teja anayeswali kuliko asoswali ambaye si teja. Yani kwa ufupi, Niseme hivi, aswalio yoyote ana fadhali kuliko yule hana baya lolote lakini haswali, kwa sababu hakuna baya zaidi ya kutoswali. Mimi nazungumzia makosa baina ya mja na Mola wake. Yoyote mwenye makosa baina ya yeye na Mola wake, makosa aina yoyote, lakini akawa swali, hajambo, sisemi yuko sawa, hajambo, kuliko yule ambaye yeye hafanyi kosa lolote, havuti bangi, hanui pombe, sijui haangalii vitu vya haramu kwenye TV, lakini haswali, hana faida. Asoswali ni mtu mbaya sana, ni mtu mkorofi sana. Na mtu yoyote maadamu yaswali hajambo, maadamu yaswali alhamdulillah, siku ya siku ile swala itamkataza na yale mabaya yake. Sasa wewe jaribu kumtumia watu, jaribu kumweka watu wazungumze naye. Umeona hana faida, usikae naye tena. Hana faida kukaa naye mtu asoswali, kwa sababu asiyeswali ni ndiye anaivunja dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman tarakaha faqad hadama din, mwenye kuacha swala ashavunja dini. Anayeacha swala ni mvundifu wa dini, hafai kubaki katika mujtama, hafai kuzingatiwa, hafai kupongezwa, hafai kukurubishwa, hafai kutukuzwa. Lakini leo sisi twaona yule ambaye kwamba anakunywa pombe tu, yule ambaye kwamba anavuta bangi au anavuta drugs, hawa ndio waharibifu wa dini. Mharibifu namba 1 katika dini ni yule ambaye kwamba haswali. Sasa huyu haswali na plus kuwa haswali na hafungi, hoyo tafuta njia yoyote kuepukana na yeye. Yani jaribu kila uslubi wa kumfanya mpaka apende kuswali. Ukiona imeshindikana, usiwe karibu na yeye. Swala jingine hapa asema, nini hukumu ya vijana wanaozunguka mtaani kupiga, kuamsha watu daku daku au kupiga vigoma au matari usiku wa Ramadhani? Ikiwa wale watu walifurahia jambo kama lile na wafanyao hawawalazimishi watu kuwapa kitu chochote kwa njia ya lazima, na hawazunguki kwa njia iliyokuwa mbaya, na hawamuudhi mgonjwa wala hawamuamshi alolala, haina neno. Lakini ikiwa kuna mtu tu ilitamkera, kuna mtu tu litamvunjia usingizi wake, au litakuwa lampa tashwishi, au litakuwa la washawishi wanaoswali tarawehe, basi itakuwa haifai kufanya jambo kama hili, kwa sababu atakaye kuamka hatokosa kujiwekea njia. Si lazima we upite daya daku daku daku. Kuna mwingine ni mgonjwa wakati kama ule, kuna mwingine hajisikii vizuri, kuna watoto wadogo, mkapiga ngoma mtawamsha, haitakiwi. Na ule si wakati lazima kuinuka, kinyume na swala alfajiri, yatakiwa tuamshane kwa njia yoyote, kwa sababu ni wakati tutatakiwa tuswali. Naam. Je, yafaa kumpa pesa mtu ambaye kwamba wajua ukimpa atakwenda kununua uraibu, atanunua miraa, atanunua bangi, atanunua, yani ata zile pesa badala ya kutumia katika kitu cha maana atanunua katika kitu ambacho hakina maana, au atanunua cha haramu haswa, kama hiyo kununua bangi, kununua tembo. Je, yafaa kumpa mtu kama huyu? Ukiwa una uhakika kwamba hawezi kununua ila ukimpa wewe, usimpe. Usimpe pesa. Akikwambia ana shida, ana njaa, mpe chakula. Atakwenda kukiuza kile chakula, hapo huna makosa. Lakini wewe umempa chakula, lakini wajua mimi nikimpa pesa huyu atakwenda kununua kitu ambacho hakina maana. Lakini ndugu zangu, ni wengi hupewa pesa wakatumia kwa vitu havina maana. Manake sisi saa ingine twachangiana katika harusi na twajua ile harusi mambo yafanyika nao hayana maana, Hayana maana, hayana umuhimu, hayana sunna, bali ndani yake kuna vitu viwili vitapatikana kwa uchache: israfu na tabdhir. Israfu yani kufanya kitu cha zaidi, tabdhir ni kupoteza mali. Hii ni uchache. Engeza, kutapatikana munkar, lakini tuchangia hili. Tunaona ule tukimpa atakwenda kununua marungi, lakini ukimpa naye atafanya la munkar. Ilikuwa lao si hizi pesa zako kumpa, hangefanya munkari wa holi. Hakuna harusi inafanywa holi ila ina munkar. Hakuna harusi inafanywa holi ila ina munkar. Hakuna harusi inafanywa holi ila ina munkar. Lakini tunachangia. Sasa wewe uliochangia hii harusi iliyokwenda kufanywa holi na wewe uliompa mtu pesa kwenda akaenda kwa Meru, mna tofauti gani? Mna tofauti gani? Lakini waona hapa umeunga kizazi, waona hapa umefanya la maana, waona hapa umesaidia. Afadhali siku hizi mtu kuna harusi, nunua zawadi wape wale, lakini hawatofurahi hata kwa hapa pete laki moja, wao wataka pesa kupoteza. Fadhali una pesa mwambie kama ana nyumba mimi nitamlipia miezi miwili, lakini hawatotaka. Si bwana, tunataka pesa za halua, uliambia lazima utoe halua. Si tunataka pesa za biriani, uliambia utoe biriani. Si tunataka pesa za lima, uliambia lazima. Katika harusi kitu ambacho ni sunna baada ya kule ile harusi yenyewe ni lima peke yake. La lima ni la wanaume. Upande wa wanawake usisaidie chochote. Upande wa wanawake hakuna sunna ya wanawake katika harusi. Hakuna sunna ya wanawake katika harusi. Sijui kuteza ni wao tu, hawakwambia wafanye sherehe, hawakwambia ende holi, pale pale nyumbani khalas. Hakuna bidaa mbaya ilozuka kama hii ya kwenda maholini. Hakuna bidaa mbaya ilozuka kwa wanawake, na haipijui mayowe hini. Watu wana bidaa ya maulidi tu. Hii ndio bidaa mbaya. Niambie, wakati wa Mtume wanawake, Sayyidatuna Fatima alifanyiwa holi gani? Sherehe yake ilifanywa wapi? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akawaambia wanawake wamtengeze, akaja akamsomea dua yeye na Sayyidina Ali, akachukua maji akayasomea, akawanyunyizia, haya yamekwisha. Nana Aisha alipambwa Asma, na Asma Mtume akaja akampa maziwa kunywa, basi hakuna holi, hakuna mtoto wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar alikuwa multi-billionaire, ilifanywa sherehe wapi? Kwa nini sisi paka tufanye sasa? Kusaidia lolote lisokuwa la maana haifai kusaidia. Lakini niwaambie kitu kimoja, Mwenyezi Mungu ana ghera, na ghera yake yani Mwenyezi Mungu ni jealous, hapendi mtu afanye kheri kwa pesa za kheri. Pesa ukiwa umezipata za barnamiji barnamiji, utazitoa kwa barnamiji barnamiji. Kuna watu, kuna viongozi wa dini wahitaji misaada, huwezi kuwasaidia. Wewe angalia leo, watu wako tayari kutoa 300,000, 400,000, 500,000 katika misabaka kadhaa wa kadhaa, na pengine anayefanya msabaka, wale walimu wana njaa, wale walimu wana madeni. Kwa nini mtu siwasaidie wale? Sijakataa kuwahimiza watoto, kuwashajisha watoto katika misabaka ya Qur'ani, sijakataa wala sisemi ni jambo baya, lakini nakuelezea, taka kutoa pa muhimu zaidi. Mtoto ashahifadhi Qur'ani, apewe zawadi asipewe, ashahifadhi. Pia hawa watoto tunataka tusiwaoneshe kwamba hifadhi Qur'ani kwa ajili ya musabaka, hifadhi Qur'ani kwa ajili ya kuifanyia kazi. Wale waliosimama kuwahifadhisha wale miskini, wanamwona mtoto ampa dola 2,000, yeye hata shilingi 100 hakupewa. Lao si yule mwalimu yule angehifadhi. Sasa sisi tunapenda kusaidia mahala, hatuangalii umuhimu wa hapa tunaposaidia. Mimi nitapata income gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nitapata feedback gani? Nitapata mapato gani kutoka kwa Mungu? Siku zote kabla hujatoa, angalia utakapotoa. Mimi ni hapa ninapopeana nitapata kitu gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nakumbuka jana nilikuwa na kipindi, nilitangaza kipindi msikitini leo tulichokifanya cha kuonesha namna ya swala, ikawa tutahitajia kamera.
Kuna mzee mmoja akanipigia simu akaniambia, ustadh, ulizia kukodisha kamera ni kiasi gani, mimi niko tayari. Mimi namshukuru sana huyu mzee kwa jambo kama hili, ingawa alikuwa hatukuhitajia kwenda kukodisha, hatuwezi kukodisha kamera. Huwezi kukodisha kamera mpaka umkodishe na mwenye kamera. Tumeifanya ile video, mmeiona ilivyo, ndivyo sivyo, sababu kamera za tofautiana, sizo zile professional, na hakuna ni mtu mmoja tu ndo alikuwa atusaidiao, ni professional, amejitolea. Na hii pia napenda nigusie kidogo hapa ieleweke. Jamanini, wakati unapoona kwenye video zangu video haiko sawa nini, tafadhali niombee Mungu tu, usinilaumu. Hii ni bidii yangu mimi mwenyewe, sina mtu wa kunirekodi, sina mtu wa kusimamia professional, yani anajua video atakayochukuliwa vipi wala vipi. Sina kamera professional, kamera ni hizi hizi, alhamdulillah, Mungu awajaze kheri wale waloweza kutoa, zina miaka na zikaka, alhamdulillah. Lakini nashukuru. Mwingine atakuja ustadhi ya katakata, yuko mmoja, Mungu amjaze kheri, alijaribu mpaka kuzungumza na watu wa internet ili waje watuwekee internet pale msikitini. Pale msikitini hakuna lolote linalotokea, ukaambiwa wewe warusha haya madarasa, idara ya msikiti ikasema tutakuwekea internet nzuri. Internet najigharimu. Hii ndio ukweli. Nimeweza kununua mpaka ruta ya Safaricom juzi. Ruta yenyewe hii hapa. Hii hapa, hii angalieni. Hii nimenunua mimi mwenyewe 16,000 juzi. Siku ya Ijumaa nimeinunua hii. Lengo ni kuboresha internet, lakini bado pia sijapata suluhisho. Sasa unapokuja ukalaumu, nasikitika mimi mtu stadhi na katakata na katakata. Tafuta suluhisho, njoo na suluhisho. Ustadh, mbona darasa zako zinakata? Tatizo ni nini tuweze kuparekebisha? Kuliko uje tu ulaumu. Huku utalaumu, kwingine utakwenda kusapoti. Kwa nini harusi isifanywe hivi? Kwa nini siwekwe na hina party? Kwa nini siwekwe sijui na dua? Kwa nini siwekwe na nini? Uende ukapoteze vitu pasipokuwa na maana. Pahitaji. Na kuna wengi wastahiki madarasa yao yawekwe live, hawana uwezo. Kuna mimi natamani mtu ajitolee aseme, ustadhi, hebu angalia ni maustadhi wangapi wahitaji vifaa vya kurusha madarasa live, tuwasaidie. Wewe fikiria ile darasa moja kimnufaisha mtu, wewe utapata thawabu ngapi? Lakini ulipokataa hapa, Mungu kujalia kwenda ukasaidia kwingine, ukasaidia mambo yasokuwa na maana, la yusminu wala yughni min juu. Kwa hiyo tusiliangalie ile suala kwa ufupi. Sikutaka kuyaelezea haya, lakini yamekuja kwamba je, kumpa mtu pesa ambaye atanunua vitu mukhadarati yafaa? Kumpa pesa mtu yoyote ambaye atatumia katika kitu kisokuwa na maana usimpe. Hakikisha pesa zako zitafanyika jambo la maana. Hakikisha pesa zako zitatumika katika jambo lenye msingi, lenye umuhimu, lenye faida, lenye natija kwa watu. Naam. Swala jingine sasa, jawabu hili kwamba wewe ukijua kwamba huyu hakika atatumia katika kitu ambacho hakina maana, usimpe. Una wasiwasi, muulize, wataka kununua nini? Anataka kununua kadhaa na kadhaa na kadhaa, twende nikakununulie. Swala jingine hapa anasema mume alimwacha mkewe, baadaye hakuna mashahidi, baadaye akasema mimi sijamuacha, dhambi zake. Wewe usiwe na vita, ameniacha. Si amesema hakukuacha, hakuna mashahidi, yeye ndo atakula dhambi. Yeye kwa kitendo atakachokukaa kule kukaa na wewe na yeye alikuacha ni madhambi kwake yeye. Mwache apate dhambi. Kila akistarehe na wewe yuandikiwa zina. Swala jingine yauliza, na hili swala kabla kulitaja, tukiuliza swala husiwe na haja kutaja jamii fulani. Mume wangu nimemkuta na mwanamke jamii kadhaa, watu wa pwani, watu wa bara. Tusitumie ibara kama hizi. Na wenye kusoma message pia wajikinge. Muhimu ni swala. Umemkuta mume wako na mwanamke, ufanye nini? Muulize, huyu ni mkeo au ni mwanamke? Akikwambia ni mke wake, kwisha. Akikwambia ni mwanamke, mwambie muoe. Basi mwambie muoe. Sasa ugomvi wa nini? Yaani kuna watu wakimkuta mumewe na mwanamke aina fulani atakuwa mkali, Akimkuta na mwanamke si aina fulani, hawi mkali. Dhambi ni dhambi ikiwa kwa yoyote, na kheri ni kheri kwa yoyote. Umeweza kubaki kwenye ile ndoa, ahlan wa sahlan, hukuweza tafuta njia wewe mwenyewe, uijue wewe mwenyewe. Lakini mimi sikwambii kwamba nenda katake talaka, lakini nakwambia ukimfumania mumeo na mwanamke wa aina yoyote, njia nzuri ni moja katika mawili. Ima mwambie kama huyu ni mkeo, Mungu awabarikie. Kama si mkeo, muoe, umuondoshe ile zinaa. Suala hapa ameuliza, mke afaa akimpa mumewe pesa akamwambia bwana, hizi pesa mimi nimekuregeshea mahari yako, je, afaa kuolewa? Ndio namna hiyo. Wajua talaka khul'i ni talaka ya mume kutaka mke ajivue, yani ainunue ile talaka. Wakati mwanamume anamwambia mkewe, kama wataka nikuache, nipe kitu fulani, niregeshee kitu fulani, au nidhamini kitu fulani, mke akamwambia shika, hii yaitwa talaka khul'i. Akishakupokea ule mke yule mume, au akishakumkubalia bwana, mathalan wewe umemuoa mwanamke na ule mwanamke hujampa mahari, ukamwambia ukinisamehe yale mahari ninayokudai ndio talaka yako. Mke akwambia nishakusamehe, ashachikika, lakini lazima akae eda, hafai kuolewa mpaka amalize eda, hafai kuolewa mpaka amalize eda. Ni lazima yale mali, kile kitu kitakachokuambia ule mke ukinipa, iwe kitakuja kwa mume. Mwanamke amekufa na mimba, je, tutamzika? Mwanzo lazima tuhakikishe ikiwa ule kijana ndani ya tumbo uko hai, hatufai kumzika. Bal lao tukamzika kisha mtu akasema yule mwanamke lakini alikuwa na mimba, na tukatarajia yule mtoto yuko hai kwa ule muda tuliomzika, ni lazima tukamfukue apasuliwe lile tumbo. Hatufai kumzika mwanamke tukijua na mimba ila baada ya kuhakikisha, je, kilioko tumboni kiko hai au kimekufa. Kiwa tumehakikisha kimekufa, tutamzika naye, lakini tukiwa hatuna uhakika, lazima apasuliwe, hafai kuzikwa. Naam, tizona. Suala hapa ameuliza, kuna utata katika masala ya kutia nia. Ni nini haswa kutia nia ya kufunga? Kutia nia ya kufunga usiwe na utata, lengo ni kuwa wewe kesho hutokula. Yoyote ambaye kwamba anasema kesho mimi naendelea kama kawaida, yani hana nia ya kinyume. Wajua hakuna Muislamu mwenye imani yake kawii anayesema kwamba mimi kesho sitofunga. Madamu wewe hujasema kesho hutofunga, ni maana wewe kesho utafunga. Madamu hii ndio yaitwa nia. Nia yani ni qasdu shay, ni kukusudia kitu. Makusudio yako kesho nini wewe? Ni kufunga. Kama sisi sasa ni usiku hivi, mimi sijasema na waitu sauma kadin, lakini je, hivi mimi nitalala sifungi kesho? La, mimi nalala kesho nafunga. Hiyo ndio nia. Almuhimu nisiwe na nia ya kinyume kwamba mi kesho sifungi. Hapo ndo nahitaji tena nirudi tena niseme mi kesho nitafunga. Lakini maadamu mimi mtindo ni ule ule, wimbo ni ule ule kwamba mimi kesho nafunga, hiyo ndiyo nia. Umeinuka umekula daku, hiyo ndiyo nia. Umenunua daku ukaweka, nimenunua chakula nikakieka ili kesho mpate kukila, hiyo ndiyo nia ya kufunga. Hiyo ndiyo nia ya kufunga. Suala la jingine hapa ameuliza kwamba mtu alimwacha mkewe, kisha yule mke akakaa eda, ima talaka, tuseme mtu amemwacha mkewe talaka moja, tuanze hapa, talaka moja au mbili, ilikuwa na haki humume amregelea, hakumregelea. Mke akakaa eda mpaka akamaliza, hakumregelea. Ina maana amemaliza eda, huyu mume akimtaka lazima amuoe, na kadhalika mume mwingine aweza kuja kumuoa, lakini huyu mume alomwacha hakumuoa huyu mke, akaolewa na mume mwingine. Yule mume mwingine alipomuoa na yeye akakaa naye kisha akamuacha talaka moja, akakaa eda mpaka akamaliza, hakumregelea. Akarudi yule mume wa kwanza kumuoa huyu, sawa, ndoa imeswihi, lakini akimuoa ajue kule, kule nyuma aliwahi kumwacha talaka mbili, akimwacha sasa ni ya tatu. Maadamu mke ulimwacha hukumaliza zile talaka, na olewe na wanaume 100, ukirudi tena wewe Tutakuhesabia ile ile talaka ulioacha mwanzo iko hii, kama ulimwacha moja hii ya pili, kama ulimwacha mbili ukimwacha sasa ni ya tatu. Na aliolewa na wanaume 100. Zile ndoa zinayoingia kati baina zile talaka wewe hujazimaliza hazisafishi. Lakini kama ulimuoa ukamwacha talaka tatu, hufai tena wewe kumregelea wala kumuoa mpaka aolewe na mume mwingine. Akiolewa na mume mwingine, hata akimwacha talaka moja, akimaliza ida, ukirudi wewe kumuoa, waanza fresh, waanza upya. Ukimwacha talaka ya kwanza, yani kama ulikuwa wewe na yeye hamujaoana. Swala jingine asema yeye anasikiliza redio, mtu anaomba dua, au anaangalia YouTube, mtu anaomba dua. E Mola, kila mwenye matatizo mtatulie matatizo yake. Akasema amin. Ni kama mimi hivi sasa nikasema ya Rabbi, kila mwenye madhambi ya Rabbi msamehe dhambi zake. Bila shaka wewe utasema amin. Kila mgonjwa ya Rabbi mpe afia, wewe utasema amin. Sawa sawa, haina neno. Na wewe utapata ile amina yako, na wewe Mungu atakupa. Hata yule mwenye kuomba akasema ya Rabbi, naomba nipe mimi afia njema, wewe ukasema amin, na wewe Mungu atakupa. Ya Rabbi, naomba mimi nipe mke mwema, wewe mwenyewe mwanamke, wewe ukasema amin, na wewe Mungu atakupa mazuri. Ya Rabbi, naomba watoto wangu wafanye watoto wema, na wewe ukasema amin, na wewe pia watoto wako watakuwa wema. Jingine huyu ameuliza kuna tofauti gani baina ya Muislamu na baina ya muumini? Yoyote anayesema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah ni Muislamu. Matendo sasa ndo yatamfanya awe na imani au asiwe na imani. Kusilimu ashasilimu, lakini je, ana imani? Matendo sasa. Muislamu aweza kuwa hana matendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ingawa amesema katika hadithi, almuslimu, Muislamu man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba Waislamu watasalimika na wewe, min lisanihi wa yadihi, ulimi wako hutukani, mkono wako haupokonyi mali yao, mkono wako haumwagi damu zao, huyu ni Muislamu. Walmu'minu man aminahu nnas, muumini ni yule ambaye kwamba watu wakikuona wewe hawana uoga, hawaogopi, hatari yule, mbaya yule, muogope yule. Huyu ni muumini. Muumini daraja yake ni kubwa zaidi kuliko Muislamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni muuminina. Huyu ameuliza sharuti ya kutakabaliwa dua. Sharuti za kutakabaliwa dua mwanzo ni kula halali. Kula halali, umevaa halali, waishi kwenye sehemu ya halali. Wewe nyumba unaoishi ni mali ya mirathi, mali ya watu. Chakula unachokiishi kula ni kwa pesa za watu. Unakula mali ya msikiti, unakula mali ya mayatima, unakula mali ya wajane, unakula mali ya ndugu zako. Yani kazini unaiba. Wewe huwezi kutakabaliwa dua. Huwezi kutakabaliwa dua. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni kuwa mazingira yako unayoishi ni mazingira ya halali halali. Pili ni kuepuka maasi mengine, husengenyi, hudharau, huna kibri, hujioni, hujibagui. Tatu, unyenyekevu kwa ule unayemuomba. Sio Mungu we wataka nipa bwana, utaki usinipe. Nne, kuwa na imani kwamba unachokiomba utakabaliwa, utapewa. Kuwa na imani kuwa unachokiomba utatakabaliwa na utapewa. Unachokiomba utatakabaliwa na utapewa. Tano, kutokata tamaa kwa kile ukiombacho. Ukiwa na mambo kama haya, basi tarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutakabalia dua zako. Naam. Suala hapa ameuliza nini hukumu ya mtu kunywa pombe usiku wa Ramadhani au kuzini usiku wa Ramadhani? Ndugu zangu, tusiache maasiya kwa ajili ya Ramadhani, tuache maasiya kwa ajili ya Mungu. Lakini ni muhimu kilo tofautishwa na Mwenyezi Mungu na sisi tukitofautisha. Kilo tofautishwa na Mwenyezi Mungu na sisi tukitofautisha. Kuzini ni vibaya, lakini ni vibaya zaidi kuzini Ramadhani. Kuna pombe ni jambo baya. Pombe ni ummul khabaithi, ndo mama wa machafu yote. Lakini kuna pombe ndani ya Ramadhani ni mbaya zaidi, zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa hiyo ni hatari kufanya makosa usiku wa Ramadhani, yatakukosesha ladha ya ibada ile ya saumu. Ndugu zangu, saa ingine utakuta wewe umefunga lakini wasengenya, ukasema kwa nini? Au husomi Qur'ani wala huithamini Qur'ani wala huitamani Qur'ani wala hufurahi kuisikia Qur'ani. Pengine ni kwa makosa uliyofanya usiku. Wewe utadharau usiku, utatoka mabarabarani wewe ukaangalia wanawake au wanawake watoke waziwazi. Mungu atakukosesha ladha. Wajua watu wana adhabu ni Mungu kukupa umaskini, la. Watu wana adhabu Mungu kukupa maradhi, kukupa kensa, la. Henda aliokuwa kwenye taa Mungu akampa kensa, lakini kensa kama ile ikawa ni sababu saa zote akisikia dua huleta dua, akisikia sijui ukisoma aya fulani, na we Mungu alokupa afia humtaji Mungu, humswali Mtume swalla sallam, huna adhkari, huna kufunga macho, huna kujikataza na kusengenya. We wallahi we ndio una maradhi mabaya kushinda maradhi yale ya kensa. Hakuna maradhi mabaya kushinda kensa kama wewe kuwa na maradhi ya kuwa huna dhikrullah. Afadhali kensa ikiwa itakufanya umtaje Mwenyezi Mungu kuliko afia itakufanya umsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtihani ambao kwamba utakuweka karibu na Mwenyezi Mungu hufai kuita mtihani, wafaa kuita neema. Na kila starehe itakayokuweka mbali na Mwenyezi Mungu hufai kuita starehe, yafaa kuita adhabu. Lakini sisi hatuelewi hapo. Sasa waweza kuona kwamba mimi alhamdulillah sina matatizo yoyote, lakini jiulize, wakati wako waupatiliza kwa dhikrullah, kwa sala ala rasul, kwa istighfar, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuisikiliza Qur'ani, kwa kutaka kuifahamu Qur'ani. Ukijiona uko namna hiyo, wasikia ladha ukiswali, wasikia ladha ukifunga, wasikia ladha ukitajua Mungu, wasikia ladha ukitajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi sisi tufanya ibada lakini hatuzioni testi yake. Nikupe mfano, mtu amekuletea chakula hakina chumvi, ni cha chumvi hakina chumvi, utasemaje? Chakula hichi hakina testi. Utamwambia nimekula tu nina njaa lakini sikusikia testi. Na wingi katika sisi twaswali tu lakini hatuoni testi ya swala. Twafunga tu lakini hatuoni testi ya saumu. Twasikiliza Qur'ani lakini hatuoni testi ya Qur'ani. Kama twaona testi wakati ule, wakati wewe waswali, hakuna kipindi kizuri, hakuna kipindi muhimu, hakuna kipindi tamu kama hicho. Kwa hiyo usidharau kufanya makosa, henda Mungu akakukosesha ladha ya kufanya taa. Swala jingine asema baba amemkataza mtoto wake kuolewa, hakuna sababu ya msingi, sema tu si kabila lako. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, kuna aya yasema wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, msiwalazimishe watoto wenu. Hii imekusudiwa vijakazi, lakini kwamba kijakazi yuko kwako wewe na binti yuko kwako wewe. Usimlazimishe binti yako akafanya mabaya kwa kumkatalia kufanya mazuri. Hakuna mume alokuja mwenye kheri, hakuna mume alokuja jamaa yake. Amekuja mume si jamaa yake, lakini ni mume umemwangalia, umemfuatilia, umemuulizia, umemuona ni kijana ameshika dini, asifiwa vizuri, tawakkal ala Allah. Kwani ni wangapi katika familia wameoana wakaatana? Na ni wangapi si familia wameoana wakaishi sana? Tusitegemee kwenye ndoa kuwa familia, tutegemee kwenye ndoa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hakuna katika Uislamu jambo peke yake ambalo kwamba ni kutia mkono kizani kama ndoa. Hakuna katika Uislamu jambo peke yake ambayo yataka kutia mkono kizani kama ndoa, kwa sababu hatukuambiwa mwanzo tujaribiane, wala hatukuambiwa mwanzo tujuane. Umeambiwa ulizia na yeye aulizie, muone akuone basi. Lakini masala yuaishi vipi hawezi. Wajua mimi ukija kwangu mimi Izzuddin ukaniambia mimi nataka kumuoa msichana wako, hebu nielezee msichana wako, mimi nitakuelezea msichana wangu kama msichana wangu.
Sikuwezi kukuelezea msichana wangu kama mke wako. Wewe ukimuoa sasa, kwa sababu yeye yuishi na mimi kama babake na ataishi na wewe kama mumewe. Ukaja Izudin, mimi na mtoto wangu wa kike, nataka mtoto wako wa kiume amuoe. Hebu waona mtoto gani ni mwema? Nitakwambia usimuozeshe, kwa sababu mimi siwajui. Mimi nimeishi nao kama watoto wangu, siwajui wao wanaishi vipi kama waume. Heshima wanaonipa mimi ya kwa mimi baba yao, lakini sijui atakuwa na heshima gani kwa wake zao. Kwa hiyo mimi hapo siwezi kukupa maelezo. Mimi ukaenda kuniulizia mamangu, mamangu atakuelezea mimi kama mtoto wake. Mimi ukaenda kuniulizia kwa sistangu, sistangu atakuulizia mimi kama brother yake. Mimi ukiniulizia kwa brother yangu, brother yangu atanisifia mimi kama brother yake. Hakuna weza kumzungumzia mke kama mke ila alomuoa ule mke, na hakuna weza kumzungumzia mume kama mume kama aloolewa na ule mume. Ni wangapi kwa kuonekana waonekana wako sawa, kumbe hawako sawa katika ndoa? Na ni wangapi ukiwaona wako maluflufu, lakini kumbe kwenye ndoa atakuwa success. Kwa hiyo kwenye ndoa yatakiwa peke yake tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ulizia, swali istikhara, umeona yuko sawa, tawakkal ala Allah. Lakini kwa kuwa huyu hatoki kwetu, si jamaa yetu, hatumjui, hatumuelewi, huwezi kumjua mtu hakika wake mpaka aingie kwenye ile ndoa. Ameuliza huyu, ikiwa mtu amekatwa kwenye goti, mguu wa kulia umekatwa, je, katika kutawadha haoshi kitu? Si lazima kuosha chochote, kwa sababu ile kitu cha ambacho kama mkono ukikatwa sehemu hii si lazima kuosha hii, kwa sababu sehemu ya faradhi ishaondoshwa yote. Lakini umekatwa hii utaosha hii, umekatwa hapa hapa au hapa, khalas, si lazima ni sunna, lakini si lazima kuosha. Huyo auliza, je, yawezekana Lailatul Qadri ikawekwa kwenye kumi la pili? Watani niwaambia kitu kimoja, asojiandalia kumi la kwanza Lailatul Qadri asisubirie kumi la mwisho Lailatul Qadri. Waswahili hukwambia tahara ya Ijumaa hufanywa Alhamisi. Ikiwa ulikuwa hujaiandalia Lailatul Qadri Ijumaa la kumi la kwanza, na Lailatul Qadri usiitafute msikitini wala usiitafute mbinguni, itafute kwa mtu ambaye kwamba ni mnyonge, mwenye dhiki umuondoshee dhiki, mwenye hamu muondoshee hamu, mwenye matatizo muondoshee matatizo, mwenye shida muondoshee shida, mwenye balaa muondoshee balaa, anaelia umfute chozi lake, aliyokuwa hospitali umfariji kupata matibabu, asokuwa na afia umpe afia, aliyokuwa jela umfariji. Hapo ndipo inapopatikana Lailatul Qadri. Usitafute kwenye miswahafu wala kwenye usiku wa kiza, itafute kwenye namna gani utaweza kuwaondoshea dhiki waliokuwa na shida. Ni rahisi kuipata. Ikiwa ulichelewa kuitafuta katika kumi la kwanza, patiliza kwenye hili la kumi la pili. Kumi la tatu ni kumi la kuvuna, sio kumi la kupanda. Fanya bidii, tafuta kwa nguvu sasa, fanya overtime, fanya overtime uipate asa insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuikuta Lailatul Qadr. Huyu ameuliza swalatul witri, ameswali rakaa moja ya witri. Yaani swala ya witri uzuri wewe swali swala ya mwisho. Ikiwa umeswali mwanzo si makosa, wataka basi tosheka, wataka waweza ukaswali witri tena ikawa la witrani fi laila, kama ile swala haikuswalika ukaiswali tena. Lakini uzuri swala ya witri iwe ndio swala yako ya mwisho. Lakini umeswali witri kisha ukainuka ukataka kuswali tahajjud, swali tosha ile witri umeswali, si makosa, si maana utapata madhambi wala haiswihi. Swali tahajjud utakazo basi khalas tosha. Huyu ameuliza ataka kusafiri kwenda kufanya kazi Ulaya, wazazi wakamwambia sisi haturadhi. Je, akisafiri hatopata radhi ya wazazi? Mimi nataka niwaeleze kitu kimoja jamanini. Mzazi akikuapiza, hata kama uko kwenye sawa, possibility ya kukupata wewe litakupata, ingawa ule mzazi kisha atakwenda kuulizwa na Mungu. Uwezekano wa mzazi, dua mzazi atakao kuombea nzuri au mbaya kukufikia ni uhakika. Sasa tu, je, wewe ulikuwa wastahiki kuombewa mabaya? Ikiwa wastahiki, umeombewa yamekupata. Ikiwa hustahiki, ule mzazi siku ya Kiyama atakwenda kulaumiwa, kwa nini umemwapiza mtoto wa watu mabaya na yeye hakufanya mabaya? Sasa mzazi amekwambia usiende ukafanya kazi, na wewe hapa umetafuta kazi hukupata kazi.
Ukikaa kwa ajili ya kumridhisha mzazi wako, Mwenyezi Mungu atakutolea kazi zaidi ya hiyo Ulaya. Lakini ukenda, Mungu anajua ilikuwa wastahiki kwenda au hustahiki kwenda. Mzazi akimwambia mtoto mimi si radhi na wewe, haimaanishi Mungu moja kwa moja naye atamwambia na mimi si radhi. Mwenyezi Mungu ataangalia ile radhi alotolewa, yastahiki huyu mzazi kumtolea radhi mtoto au hastahiki? Mathalan, mtoto hakusikilizi, umemnasihi hakusikilizi, umemkataza hakusikilizi, umemwambia mpaka mwisho, sasa ukamwambia sikiliza, hapa ilipofika ndo last chance, nimemaliza mimi. Sasa hivi ukifanya mimi siko radhi tena na wewe. Mtoto akifanya, hata kwa Mungu sasa hapa, hata kwa Mungu. Lakini la, mtoto hajakukosea wewe, mtu umelepuka, mimi si radhi na wewe, kwa nini kwenda kumuoa mwanamke ule? Kwa Mungu, Mungu ataangalia unakosa gani wewe kumuoa mtoto ule, kuna dhambi gani wewe kwenda kufanya kazi sehemu kama hiyo? Waweza kwa mzazi kwa huna radhi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ukawa unao radhi. Waweza kwa mzazi huna radhi hapa duniani, lakini kesho akhera mzazi akasahau kamwe kama alikwambia mimi sina radhi na wewe. Swala huyu asema hakumpa mahari wala hamwangalii, nini hukumu yake? Enda akamshtaki kwa kadhi, enda akamshtaki kwa shekhe, adai mahari yake, adai chakula chake. Kama hawezi amuate, lakini na mahari avunde ile ndoa, lakini na mahari lazima ayalipe. Huyu auliza, je, kustiri kichwa kwa mwanamke mwenye kutawadha ni lazima? Kustiri kichwa mwanamke ukiwa kuadhiniwa, kustiri kichwa mwanamke akiwa yasoma uradi, kustiri kichwa mwanamke wasoma Qur'ani ni uzuri, si lazima. Aweza mwanamke kupokea mwadhini na kichwa wazi, aweza mwanamke kusoma uradi na kichwa wazi, aweza mwanamke kutawadha na kichwa wazi. Ni uzuri tu kufinika kichwa wakati akifanya jambo la kheri. Ila mumeo ikiwa apenda kukuangalia nyele zako, usimfinikie kichwa. Sema malaika, malaika na wasingie, muhimu mume wako afurahike. Mume apenda kuona unavofunga design za nyele au mwamwatia nyele wazi, usipende kujifinika finika. Mwatie aone hiyo mibati, ukenda huku ukirudi huku, ukenda huku ukirudi huku, ni bora zaidi kuliko kujifinika. Huyu ameuliza suala kuhusu mashia. Mimi ningependa kuwaeleza kitu kimoja. Kila mtu awe na bidii yeye afanye mema, usiwe na hamu na wengine. Wewe ni Shia, usiwe na hamu na masuni wako vipi. Wewe ni Sunni, usiwe na hamu na mashia wako vipi. Wewe hakikisha wewe uliopo fanya ibada itakiwavyo, kwa sababu mimi alo Shia alo sijui nani alo nani, si jukumu langu kwamba nitakwenda kuulizwa kwa nini wale. Nao nafasi ya kumnasihi mtu mnasihi, huna nafasi, usiwe na haja kumshambulia mtu wala kumtukana mtu wala kumkejeli mtu, sababu Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama. Alokuwa Muislamu, asokuwa Muislamu, mpagani, Budhi, sijui mkadiani, sijui nani, sijui majusi, sijui anaoabudu masanamu, anaoabudu moto, anaoabudu mizimu, atakaye kutuhukumu ni Mwenyezi Mungu. We hakikisha wewe umefanya ibada itakiwavyo. Lasta alaihim bimusaitir. Mwingine si jukumu langu. Usiwe na haja hawa wanafanya ushirikina fulani, hawa wanashirikina fulani. Wewe hapo uliopo hakikisha umefanya ndivyo, na huwezi kuwa wewe umefanya ndivyo ile ikiwa wewe mwenyewe waogopea kwa Mwenyezi Mungu, hujijui uko hali gani. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alibashiriwa pepo na Mtume swalla sallam, lakini asema siku ya Kiyama lao Mwenyezi Mungu atasema watu wote waingie peponi ila mtu mmoja, naogopa nsiwe mimi. Angalia, aogopa. Na lao Mwenyezi Mungu akasema watu wote wasiingie peponi ila mtu mmoja, natarajia kuwa ni mimi. Kwa hiyo huwezi kujigamba ukasema wale sijui hivi, wale hawaingii peponi, wewe mwenyewe hujijui. Bal kuna baadhi ya wao wengine wasema lao mguu mmoja ukawa peponi, mmoja haujaingia. Sio mimi siamini makrallah, siamini makrallah, naweza kuambia toka. Kwa hiyo subiri wewe mwanzo umeingia mpaka kisha uliambiwa hiyo pepo nafasi ndogo mpaka uwe hutaki watu waingie. Muate Mwenyezi Mungu na pepo yake. Wale hataingia peponi yako.
Yaani kuna watu kazi yao ni kutoa watu tu peponi. Wingiza watu, mwate mwenye Mwenyezi Mungu awatoe. Wewe utapata faida gani mtu fulani akiingia motoni? Utapata faida gani? Kwani atakutukulia nafasi? Kuna watu wana chuki, yani wana kinyongo hapa duniani, hawataki mtu apendwe, hawataki mtu asifiwe. Si hapa tu, mpaka peponi pia hataki mtu aingie peponi. Akhi, pepo Mwenyezi Mungu ameisifu ardhuha samawati wal ardh, ukubwa wake ni kama ukubwa wa mbingu na ardhi. Haita tutaimaliza lini sisi? Kwa hiyo usiwe na hamu, sijui fulani ni vipi, Wahabi sijui ni vipi, Sufi sijui ni vipi, sijui Shia ni vipi. Wewe hapo ulipo unapoamini, hakikisha umefanya itakiwavyo na muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa mimi niko kwenye sawa, naomba na wengine nao waoneshe usawa kama nilivyoona mimi. Basi angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea wasokuwa Waislamu, akawaambia Allahumma hdi qaumi. Basi ndo tutakalo, e Mola waongoze, ikiwa umetuongoza sisi waongoze na wao, lakini usiwe na haja kuwa hukumu hawa sijui fanya hivi, hawa hivi, sijui mawahabi kadhaa, sijui masufi kadhaa, sijui makhurafi kadhaa, sijui mashia. Ya akhi, hebu tubadilikeni. Sisi Waislamu tutatofautiana kwenye mambo matano katika mambo 100. Mambo matano tu, pengine hayazidi mambo matano, lakini hatuko pamoja katika mambo 95. Wenzetu watafautiana kwenye mambo 95, wakubaliana kwenye mambo matano, lakini wameshikana katika mambo matano. Masikitiko Waislamu, mambo 95 sisi tukubaliana, mambo matano tutofautiana nao, lakini tumeyatupa 95 kwa ajili ya matano tukagombana. Wenzetu watafautiana mambo 95, wakubaliana mambo matano, wamezitupa zile 95 wakashikana kwa haya matano walioshikana. Kwa nini si Waislamu hatushikani kwa hapa, kwamba wewe tu kwa dhehebu lolote, hebu muite mtu ambaye ni Shia, muulize, we Shia, ufunguo wa kuingia peponi nini? Atakwambia la ilaha illallah. Muite we Salafi, ufunguo wa kuingia peponi nini? La ilaha illallah. Wewe Sufi, ufunguo wa kuingia peponi la ilaha illallah. Wewe sijui Khurafi, ufunguo wa kuingia peponi la ilaha. Sasa sote tukubaliana kwenye la ilaha illallah. Kwa nini hunu msingi tukubaliana ufunguo wetu ni mmoja? Kwa nini tutofautiane katika vitu vingine ambavyo main gate tushaingia, basi milango mingi. Sasa ni kwenda kwenye vyumba tofauti tofauti, hakuna tatizo, sote tuko kwenye hoteli moja. Mungu atujalie mwenye kuingia. Lakini tutagombana, sote tuko kwenye hiyo hoteli, wewe chupa chako ina AC, watakiani? Wengi ya chako tu chenye AC ni hata mimi kama changu kina oven ndani. Lakini tutagombana, tutateta, tutakatana, tutatukanana kwa mambo yasiokuwa na maana. Tuzundukane ndugu zangu Waislamu, tupeane nafasi. Vita tupigwavyo sisi ni vikubwa zaidi ya kuketi sisi, huyu sufi, huyu Shia, huyu sijui nani, huyu ni Muislamu ndugu yangu, huyu ni la ilaha illallah. Ndugu zetu Gaza wananyanyaswa, wanamalizwa, wanadhalilishwa. Si tuketizie huyu sijui huyu kwa nini amefuata mwezi huyu, huyu shekhe sijui wa wapi, huyu sijui wa wapi, huyu wa wapi. La ilaha illallah Muhammadur. Mimi nakubali la ilaha illallah, wallahi namkubali na kila anayosema la ilaha illallah, hata kama hanipendi mimi nitampenda kwa ajili ya la ilaha illallah, hata kama anichukia mimi sitomchukia kwa ajili ya la ilaha illallah. Na mimi nakuomba usinichukie, na mimi ninayo la ilaha illallah, tafadhali nikubali kwa hii la ilaha illallah. Tafadhali ndugu yangu, mimi nakukubali 100% na nakuheshimu 100% kwa sababu una la ilaha illallah. Hata ukanitukana vipi, mimi siwezi kukuchukia kwa sababu wewe una la ilaha illallah. Hiyo la ilaha illallah ndio inanifanya mimi nikuheshimu, na mimi nakuomba tuheshimiane kwa sababu na mimi nina la ilaha illallah. Iwe ni ya kweli si ya kweli, tumwachie mwenye Mwenyezi Mungu ndio ajuao. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.